Utafiti wa kihistoria unaolinganishwa kati ya serum za ngozi za kupambana na kuzeeka za bei ghali na za bei nafuu umebaini kuwa maandalizi yanayouzwa kwa bei ya chini ya euro 3.99 sawa na shilingi 11,642.82 yalikuwa bora zaidi. Jaribio hilo lililofanywa na wataalamu kutoka kwa kliniki ya Mayo maarufu duniani lilihifadhiwa na kampuni iliyozalisha bidhaa za urembo zenye bei kubwa. Wanasayansi walikuwa na jukumu la kupima seramu ya kifahari inayotengenezwa kwa extract ya platelets za binadamu HPE inayotolewa kutoka kwa sampuli za damu za wahisani ambayo inagharimu kutoka euro 200 sawa na 583,600 kwa mililita 15. Lakini ilipopelekwa moja kwa moja dhidi ya bidhaa maarufu ya urembo, seramu ya vitamini C, watafiti walikubali kuwa chaguo la bei nafuu lililokuwa bora zaidi. Toleo la serum za vitamini C linaweza kupatikana kwa bei ya chini ya euro 3.99 sawa na 11,642.82 na maduka kama Boots, Superdrug na supermarket kama Tesco zote zinauza chaguzi chini ya euro 20 sawa na 58,360. Walipokuwa wakitumia kwenye mikono, bidhaa ya bei nafuu ilikuwa na ufanisi zaidi katika kupunguza dalili za kawaida za kuzeeka, ikiwa ni pamoja na madoa ya umri, mikunjo na mabadiliko ya rangi ya ngozi. Baada ya miezi 6 ya matumizi ya kila siku, athari za seramu ya vitamini C zilikuwa wazi zaidi. Mtaalamu mkuu wa utafiti, daktari wa ngozi Dr. Saraya Wiles aliongeza, seramu zote mbili zinaweza kuwa na ufanisi zaidi kuliko matibabu ya mionzi ya laser kama kupunguza madoa ya umri. Ili kupima seramu hizo, timu ya utafiti ilijumuisha washiriki 60, wengi wao wakiwa wanawake na umri wa wastani wa miaka 52. Kila mshiriki alielekezwa kutumia seramu ya HPE Plated Skin Science Intense Serum kwenye mkono wao wa kulia mara mbili kwa siku. Walielekezwa kutumia seramu ya vitamini C kwenye mkono wao wa kushoto wakati wa jaribio hilo. Watafiti walitumia SkinCeuticals CE Ferulic ambayo ina asilimia 15 ya vitamini C, ikigharimu takribani euro 125 sawa na 364,750 kwa mililita 30. Hata hivyo, kuna chaguzi nyingi za bei nafuu zenye mkusanyiko sawa wa kiungo kikuu. The Inkey List 15 Vitamin C na EGF Serum inayopatikana katika maduka ya Boots inagharimu euro 15 sawa na 43,770 kwa mililita 30. Revwell Vitamin C 15% Serum inapatikana mtandaoni kuanzia euro 3.99 sawa na shilingi 11,642.82. Badala ya kutegemea picha za kabla na baada au maoni ya kibinafsi ya washiriki, watafiti walitumia teknolojia ya kisasa kupima mabadiliko katika ngozi. Walifuatilia alama kadhaa za kuzeeka ikiwa ni pamoja na madoa ya kahawia, mikunjo, mwangaza wa ngozi na usawa wa rangi. Tathmini zilifanyika mwanzoni mwa jaribio na baada ya wiki 6, 12 na 26. Matokeo yalikuwa ya kushangaza kwa matibabu yote mawili, walisema. Baada ya wiki 12, washiriki walionyesha upungufu wa karibu asilimia 27 ya madoa ya kahawia kwa kutumia HPE na asilimia 32 kwa kutumia vitamin C. Matibabu yote mawili pia yalionyesha mikunjo kwa takriban asilimia 15 hadi 17. Kuboreka huku kulizidi yale ambayo ya kawaida yanayoonekana na matibabu ya kawaida kama tiba ya mionzi ya mwanga wa pulsed IPL ambayo ilionyesha upungufu wa asilimia 7.5 tu ya madoa ya kahawia katika tafiti zilizopita. Bei za IPL zinaweza kutofautiana kutoka euro 800 sawa na 2,334,400 hadi euro 1,500 sawa na 4,377,000 na hata zaidi kwa vifurushi vya kifahari na huduma za ziada. Madoa ya kahawia pia yanayojulikana kama madoa ya umri huonekana kwenye ngozi kutokana na mionzi ya jua ya muda mrefu. Vitamini C hufanya kazi ya kupunguza madoa hayo kwa kuangalia kati ya shughuli ya tyrosinase, enzyme inayohusika na uzalishaji wa melanin, kiambato kinachotoa rangi ya ngozi. Inapatikana katika bidhaa mbalimbali za utunzaji wa ngozi kama vile serum, wasafishaji, vimiminika kwa kuimarisha unyevu na mask. Hata hivyo, wataalamu wanapendekeza mkusanyiko wa kati ya asilimia 10 hadi 20 ya vitamini C ni bora zaidi kwa kupunguza upungufu wa rangi ya ngozi, yaani hyperpigmentation. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.